Rafiki, amka!
Mimi ni binti Nguva, binti wa bahari ya siri, moyo wa chumvi, pumzi ya upepo, nalia chini ya mawimbi. Mimi ni binti Nguva, sauti ikivunja ukimya wa kina, ukisikiza
Abe!
Meli zilizokata tamaa hulala hapa,
Nimekwambia njoo ufungue.
ya chuma inaoza taratibu.
Rafiki, fanya haraka. Rafiki, fanya haraka.
Kwa nini hujanifungulia mlango muda wote huo? Kwa nini umeniacha nje na loa? Sina kuuliza. Kumbe wewe huna adabu eh? Sasa leo ngoja nikuonyeshe. Unaniacha mimi nje na loa na umekaa hapo unanisikiliza muda wote mpuuzi wewe. Umekaa hapa unanisikiliza tu, huna adabu neno. Sasa leo ngoja nikuonyeshe. Siku hizi unanizoea sana wewe. Nela! Niangalie usoni, niangalie usoni. Kwa nini hukufungulia mlango?
Aya, ogelea hapo.
Eh?
Nimekwambia piga mbizi hapo.
Lakini blaza mimi
Wewe, nimesema piga mbizi hapo au unataka niite kikosi kazi kije kukushughulikia?
Blaza, basi sawa, mimi naogelea.
Okay, let's go.
Kwa nini nakuuliza? Na huyo anti yako rafiki uko wapi? Sasa na yeye leo atanitambua. Mimi nanyeshewa na mvua, yeye amekaa tu ndani anakula bata. Na ile funguo iko wapi? Sina kuuliza ile funguo iko wapi? Hivi.
Hivi kumbe Nela wewe ni kiburi eh? Mimi naongea umekaa kimya unaniangalia tu hapo. Funguo iko wapi? Ah, kumbe na wewe utanijibu wewe. Niambie funguo umetenga wapi nitakuuliza wewe. Weka funguo.
We vipi?
Naomba kwanza maji ninywe.
Una shida gani?
Baby, we acha tu. Wanajeshi sio watu wazuri hata kidogo yani.
Wamekufanyaje?
Hapana, hapana.
Aya.
Ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa naenda kwa yule rafiki yangu kumuona, maana mdole tulimwacha akiwa na hali mbaya sana, tena akiwa chini na mtoto. Kwa hiyo nataka kujua anaendeleaje.
Basi sawa, twende.
Tayari.
Oh, safi. Umechafuka sana.
Hii ya nini?
Oga ujisafishe.
Eh?
Nimekuambia oga.
Ila baby, wewe uko rahisi sana. Yaani hatujawahi kupata hata muda mzuri wa kukaa kuongea.
Baby, mbona nimeshakuwa muwazi kwako? Yaani nikifanikiwa kumpata yule nguva, kila kitu kitaenda sawa. Na hata penzi letu litazaliwa upya mama mtu jamani.
Haya.
Nye vipi hapa?
Kuna rafiki yangu anaitwa Zunat, anaishi humu. Nimekuja kumuona, maana mchana nilimwacha akiwa amezidiwa.
Hakuna mtu anaitwa Zunat humu ndani, ondokeni.
Hayupo. Aliniambia jina lake lingine anaitwa Anti Rafiki.
Nimekwambieni hakuna cha anti rafiki wala anti adui humu ndani. Fanyeni kuondoka, fanyeni kuondoka, ondokeni haraka.
Lakini
Hebu tuondoke. Nyie msije mkarudisha pua zenu tena katika hii nyumba yani. Yaani mnavyoondoka muondoke moja kwa moja, msirudi hapa.
Halo?
Oya, uko wapi?
Niko hapa hapa tu mtaani, niko mtaa Azimio hapa.
Kuna issue gani?
Hakuna issue yoyote.
Ah, na mimi siko mbali basi nakuja mitaa hiyo. Nina update mpya kuhusu Nguva.
Ah, okay sawa.
Nijibu, funguo iko wapi? Funguo iko wapi Naila?
Nini kinaendelea hapa?
Lakini brother, mimi nimekufanyia nini? Mbona unanifanyia yote haya? Kama dada yako tayari nishaachana naye.
Nisikilize wewe, kosa lako sio kutembea na dada yangu. Kosa lako kudeti na dada yangu aliyakuwa unajijua kabisa una HIV.
Brother, nisikilize. Mimi leo nimetoka hospitalini, nimepima sina HIV. Na vipimo hivi hapa.
Ah, okay, kumbe una. Lakini sio mbaya umeoga. Inaonekana wewe uogagi wewe.
Ila majeshi.
Umeona mambo yako yalivyokuwa kijinga? Umenipotezea muda wangu bure. Umenipeleka getini kwa watu, umeenda kunizalilisha tu. Afu jamaa mwenyewe anaonekana na nyodo kibao yani.
Sasa baby, mimi hapo kosa langu ni nini?
Kosa lako ni kunipeleka getini kwa watu kwenda kunizalilisha. Yaani pale tumeonekana kama tumeenda kuomba msaada yani. Ah!
Bado sioni kosa. Mimi naona unanilaumu bure tu hapa.
Huoni kosa lako eh? Huoni kosa lako? Okay, you are stupid. Ni mjinga kabisa wewe.
Kuna nini hapa jamani? Mbona mnagombana bibi na bwana?
Ah, achana naye huyo. Amenipeleka kwenye mageti ya watu. Kaenda kunizalilisha, yani tumezalilika hadi basi kaka.
Getini kwa watu? Mmeenda kufanya nini kwani?
Mshemu achana naye. Mimi mwenyewe nimeshachoka kila saa kumbembeleza bembeleza.
Unasemaje wewe?
Imagine mume wangu, huko nje kuna mvua, alafu nimemkuta Naila ananyeshewa na mvua. Na huyo mwanamke yuko tu huko ndani, hajali chochote kuhusu mtoto.
Yuko wapi?
Huko ndani.
Yuko wapi? Mbona hamna mtu?
Mume wangu alikuwa humu ndani, nimemshuhudia kwa macho yangu.
Kama alikuwa humu ndani sasa yuko wapi?
Mungu, mimi ndo maana kila siku nakwambia huyu msichana ni mchawi. Sasa kama mtu alikuwa humu ndani, alafu sasa hivi eti hayupo.
Ukiendelea kunijibisha jibisha, mimi nitakuacha.
Kama umeamua kuniacha wewe niache. Usinitafutie sababu kabisa. Yaani kisa kutimuliwa pale getini ndio useme unaniacha?
Ah, jamani, sasa mnafika mbali. Kwani huko getini kwa watu mnaenda kufanya nini?
Ah, si huyu ameunda urafiki na mke wa mtu. Oh, mimi mara naenda kumsalimia. Tumefika pale getini. Kaka, tumeenda kudhalilika. Mume wake ametutimua kama mbwa.
Hata sio mke wa mtu, ni rafiki yangu tu, tena inavyoonekana ni mdada wa kazi.
Wewe, yule sio mdada wa kazi. Angekuwa mdada wa kazi, yule jamaa asingetutimua namna ile. Yule anaonekana moja kwa moja mke wake. MP, hebu tuondoke zetu.
Sasa tunaondokaje hujapatana na mwenzio?
Ah. MP, hebu achana naye bwana, tuondoke.
Shem, subiri. Hebu angalia hii picha niliyopiga pamoja na rafiki yangu, alafu niambie huyu anafanania kuwa mke wa mtu au dada wa kazi?
Mimi ni binti Nguva, binti wa bahari ya siri, moyo wa chumvi, pumzi ya upepo, nalia chini ya mawimbi. Mimi ni binti Nguva, sauti ikivunja ukimya wa kina, ukisikiza utaona uso wangu kwenye macho ya mawimbi ya bluu. Meli zilizokata tamaa hulala hapa, ngozi ya chuma inaoza taratibu, na mimi nawasuka ndoto zao.
Juu ya uso wenu, lakini mimi nabaki hapa, kicheko na